Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Zaburi ile sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Biblia inasema kwenye mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukajaribu kuangalia utofauti uliopo kati ya baraka na kustawi, tukagundua kwamba unaweza ukawa na baraka lakini usistawi. Jina la Bwana libarikiwe. Ushai kukutana na mtu mpaka unatamani useme, yani huyu angekuwa mke wangu, ni mtu mwema sana. Ni vile hujui kwenye nyumba yake ni nani, kwa sababu kuna watu wanatamani hata wamgawe. Kama Mungu anasema kuna mabadilishano, anatamani huyo mwanamke au huyo mwanaume atoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa tatizo kwenye nyumba yao, alafu wakawa wazuri nje ya nyumba yao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu tunapozungumzia baraka kuna kitu kinakuwa hakijakaa sawa. Tukaangalia mifano ya watu wawili, tukaangalia mfano wa Yakobo na mfano wa Yusufu. Unagundua kwamba kila alichokishika Yakobo kilikuwa hakiwezi kumstawisha. Na Biblia inasema hivi, Yakobo alipoingia kwenye nyumba ya Labani, kila kitu kwa Labani kilistawi, kila kitu kilikuwa kizuri, mashamba ya mifugo yote ilikaa vizuri. Labani anasema, mimi sikuwa hivi kabla wewe hujaja, lakini ulipokuja wewe mimi nimeongezeka, nimekuwa mtu mkuu namna hii. Alafu kwa pamoja na ukuu aliyouleta Yakobo, lakini Yakobo bado hana kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mikono yake imejaa baraka, kila anachokishika kinafanikiwa. Biblia inasema hivi, Mungu amekubariki Labani kila nilikokwenda mimi. Kwa hiyo kuzurura kwa Yakobo kunaachilia baraka kwa Labani, lakini Yakobo hana kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu hataki hilo jambo, hataki ustawi wa namna hiyo. Tunakuja kuangalia mfano wa Yusufu. Ameingia kwenye nyumba ya Potifa, kiwango ambacho Potifa akaona tu huyu sio mtu wa ndani tu, huyu ni kumpa na mashamba pia. Akapewa na mashamba, kila kitu mikononi mwa Yusufu kilichanua. Lakini kumbuka Yusufu bado hana kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ukikaa kwenye mazingira ambayo sio rafiki kwa Mungu kukubariki, unaweza ukamtumikia Mungu lakini baraka usizione. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna kitu kina misi. Usifikiri wana wa Israeli walitolewa Misri kwenda Kanaani, kwenda nchi ya ahadi kule Kanaani. Usifikiri walitolea kwa sababu tu wanatakiwa wamwabudu Mungu. Walitolewa kwa sababu hawawezi kutengeneza utajiri ugenini. Kwa hiyo Mungu anajua hawa watu wangu wanatakiwa watu wawe watu wakuu, wanatakiwa wawe watajiri, lakini mahali walipo hawawezi kuwa wakuu wala wakawa matajiri. Hata wangekuwa wana wema kiwango gani, wangekuwa ni wazuri kiwango gani, lakini mahali walipo watoto wao hawana urithi. Mahali walipo utajiri wao hauna maana. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kuhama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa nini? Kwa sababu wako ugenini. Kwa hiyo kulikuwa na zuio la urithi, na ndio maana kibibilia heshima ya kwanza ya mtu anayestahili kubarikiwa na Bwana awe mkuu kibibilia ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vita pekee na vita kuu ambayo ukijaribu kuivuka una dalili ya kukutana na Mungu viwango vya kipekee sana. Kwa nini? Kwa sababu ndo asili ya kwanza ya Mungu kukubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakati mwingine ndio maana huwa nawaza, yamkini ndio maana kwenye ardhi kuna vita kubwa sana. Na mtumishi mmoja nilimsikia mahali nikakuta ameniongezea kitu. Amesema unashangaa mpaka makanisa ukiambia nunua kiwanja, wananunua mtaani kwenye nyumba ya mtu, kaeneo kadogo.
Kiasi kwamba kipimo cha kuona kwao kimeishia kwa idadi ya watu walioko hapa. Lakini kumbuka, asili ya Mungu kwetu ametupa kuongezeka na kuzidishwa. Ndio nature, lugha yetu kwa Mungu ni kuongezeka na kuzidishwa. Lugha yetu kwa Mungu ni kuongezeka na kuzidisha. Hakuna mahali tutakaa ukafikiri tunastahili kukaa hivyo. Hapana, mazingira yote tunayokuwa Mungu ameweka kuongezeka na kuzidishwa. Ukiwa na mbuzi nyumbani, deni la Mungu ni kuongezeka na kuzidishwa. Ukiwa na kuku nyumbani ni kuongezeka na kuzidisha. Ukiwa na pikipiki nyumbani ni kuongezeka na kuzidishwa. Ukiwa na gari nyumbani ni kuongezeka na kuzidishwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio asili yetu mbele za Bwana. Na inaanza na nini kwa mwanadamu? Unajua zamani ni tofauti na sasa, tunaweza tukatafsiri kwenye namna nyingi. Utajiri wa kwanza ambao Mungu alimpa mtu ulianza na territory. Na ndio maana kitu cha kwanza baada ya kutoka Misri, wakaanza kugawana ardhi njiani kabla hawajafika. Bwana Yesu asifiwe. Na hawakupi kwamba hiki ni kipande chako. Ardhi haipewi kama kipande. Ardhi inatamka kama urithi. Kibiblia anasema huu ndio urithi wako. Yaani hili sio eneo lako, hili ni urithi wako. Na unapoambiwa huu ni urithi wako, maana yake ni hii, maana yake ni hii: utamiliki wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako na watoto wa watoto wako wa watoto wako. Hiyo ni mali yao. Na ndio maana mtu mmoja akasema kuuza ardhi ni kuuza kesho ya nyumba yako kwa maslahi yako ya miaka 60. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu umepewa watu 1000 wanakuja nyuma yako, na Mungu amekuamini wewe kama mtangulizi. Kwa hiyo una safari ya kundi la watu nyuma yako. Na kibiblia ndio maana nakwambia hivi, utajiri wa kwanza kimaandiko ni ardhi. Haitamkwi kwamba mali, inatamkwa kwamba urithi. Kwa nini? Kwa sababu hata unayemiliki unapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hata uliyenunua unapita. Hata uliyenunua unapita. Haijalishi umenunua kwa gharama kiasi gani, lakini ile umenunua wewe ni mrithi, kwa sababu ni mpitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akujalie umiliki viwanja katika jina la Yesu. Ninakuombea neema hii ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Kama kuna namna unaweza ukajizuia kwa miaka miwili mitatu ukatengeneza pesa ya kununua urithi wa wana wa wanao, ikawe heri kwako katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna kiwango Mungu hakuangalii wewe, kuna kiwango Mungu anaangalia walio nyuma yako. Ubora wako na uzuri wako ni kiwango cha namna ulivyowekeza kwa watu wanaokuja. Na ndio maana kuna watu wakiendelea kutembea, mbingu zinawahesabu kwamba huyu ni baraka inayotembea. Huyu sio mtu tu wa kawaida, lakini ni baraka inayotembea, ni baraka inayotembea. Kwa nini? Kwa sababu ana viwanja ambavyo hata sio mali yake, ni mali ya watu wanaokuja. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kustawi, Mungu amefananisha na miti, na ndipo habari ya mwerezi wa Lebanoni ilipokuja. Najaribu kuzungumza kutangulia hapa mwanzo kwa sababu watu wengi hamjafahamu, na kwa bahati nzuri au mbaya nina kichwa cha habari, nina kichwa cha somo ambacho nisipofafanua hakuna mtu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yoyote anayekuja nalazimika kuanza mwanzo, angalau nichukue vipande vichache alafu tuendelee mbele. Tuangalie sasa mwerezi wa Lebanoni inapopatikana kwenye kile kitabu cha Zaburi ile ya 92 mstari wa 12 mpaka ule wa 15. Zaburi ya 92 mstari wa 12 hadi ule wa 15. Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka ule wa 15. Neno zuri la Mungu linasema hivi: mwenye haki atastawi kama mtende, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati Wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaza kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Kwa hiyo Mungu anapozungumza habari ya kustawi kwa mtoto wake, akatoa mfano mzuri, mfano akasema atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Sasa kitu cha kujifunza ni kujua mwerezi wa Lebanoni ni kitu gani. Ukishajua ni kitu gani mwerezi wa Lebanoni, ni rahisi kuelewa Mungu alimaanisha ya kwamba utasitawi kwa namna gani. Jina la Bwana libarikiwe. Mwerezi wa Lebanoni umefafanuliwa vizuri kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 31 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 9. Hatutausoma, lakini nitakwambia vitu vichache vilivyoko pale. Ni mti mkubwa kuliko miti yote. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni mti ambao unaweza ukakaa na ubichi kwa miaka mingi, ukawa ni mbichi kwa muda mrefu. Na ni mti ambao una majani mapana, matawi makubwa kama miti. Biblia inasema hivi, katika mti huo, juu ya huo mti kuna viota vya ndege vimewekwa vya kutosha. Alafu chini ya huo mti wanyama wanazaa. Very specific, wanyama wanazaa. Anasema na uvuli wa huo mti, kivuli cha huo mti, anasema mataifa makuu wanakaa chini yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unagundua kwamba huyu mtu ambaye Mungu anamsemea hajataja kwamba anastawi anakuwa hana magonjwa, hajasema kwamba anastawi anakuwa na hela, hajasema kwamba anastawi anakuwa na watoto wengi, haijasema kwamba anastawi anakuwa na mashamba mengi, haijasema hayo yote. Unachogundua kwamba ukiusoma mwerezi wa Lebanoni unagundua kwamba ni mzuri kwa wenyewe kama ulivyo, na ni mzuri kwa watu walio karibu na huo mti. Kwa nini? Kwa sababu juu ya huo mti kuna viota vya ndege. Anaposema viota vya ndege, maana yake kuna maisha ya watu ambao yanastawi vizuri na familia zao zinaendelea, na chini maana yake wanyama wanazaa, maana yake kuna maisha ya watu wengine ambayo yanaendelea kustawi na wanajihisi baraka kuwepo hapo. Ghafla automatic mwerezi wa Lebanoni ukiondoka, sio mauti yake tu ule mwerezi, ni mauti ya wanyama, ni mauti ya wale ndege, ni mauti ya wanadamu wakuu wanaoishi chini yake. Na huo ndio ustawi ambao Mungu anauzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akijaribu kuzungumza baraka, Biblia inajitahidi ianze kuchambua moja moja. Tabarikiwa mjini, tabarikiwa shambani, tabarikiwa kapu lako la unga, tabarikiwa kile. Kwa hiyo unagundua kwamba akizungumza kwa mfumo wa kubarikiwa kuna vitu vingi vinamisi. Haleluya, haleluya. Na mahali pengine anasema hivi, utabarikiwa ukawe baraka. Na akishataja hizo unga na makapu na vitu vingine, unagundua kuna kitu kinasahaulika. Maanake Mungu anapokubariki, huwa anawaambia watu, Mungu anapokuja kumbariki mtu, tukifafanua vizuri baraka ya Mungu inayokaa kwa mtu, unagundua kwamba kuna sifa ambazo zinatakiwa ziwepo ili baraka ya Mungu ikawe juu yako. Unapokosa hizo sifa, baraka ya Mungu haiwezi kukaa juu yako. Lakini unapoomba ustawi Mungu akupe, inakulazimisha huo ustawi wa Mungu upite kwenye maeneo kadha wa kadha, ujichakate wenyewe, alafu uje usimame. Nitakupa mfano ili uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukubariki, kama wewe ni mwalimu au ni mwajiriwa kama mimi, Mungu akitaka kukubariki, amekuja kabisa, amekusudia kukubariki kabisa, amekusudia kukubariki. Jambo la kwanza ambalo Mungu atalifanya, lazima aliondoe wazo lako kazini. Unajua kwa nini? Kwa sababu ustawi ukiwa pale kazini kuna limitations nyingi, kuna vikwazo vingi. Jambo la kwanza, Mungu anapokuja kumbariki mtu huwa anambariki kwa ajili ya vizazi pia. Kwa hiyo mahali pa kazi Mungu anapokuja kukubariki, hakuna mtoto atarithi pale. Unaweza ukabarikiwa, ukafikiri kwamba umebarikiwa kwa sababu unapata milioni 5, milioni 10, lakini siku ukifa ndio siku ambazo milioni 5 na 10 zitakatika asubuhi.
Kiasi kwamba unaacha msiba mkubwa kwenye nyumba kuliko kawaida. Kwa hiyo ukikaa kwenye hilo eneo unagundua kwamba kuna vitu vya kimungu vinamisi. Na ndio maana tunapozungumza ustawi tunazungumza jambo kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mahali ulipo kuna limitations nyingi, kwa sababu baraka za Mungu hazina ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi mwalimu, Mungu anakuja ananibariki, Mungu anakuja na malaika ananitokea, lakini mimi ni mwalimu wa Dodoma Sekondari, mbingu zimeshuka, akinibariki Mungu natakiwa niweje? Kwa sababu Samia hawezi kutoa mshahara special kwa ajili yangu, kwamba kwa kweli Mboka amebarikiwa, yeye peke yake atapata mshahara milioni 10 mwalimu wa sekondari. Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna limitations za kutosha Mungu anapotamani kuyainua maisha ya mtu. Sasa saa ambayo Mungu akitaka kukutoa anaweza kukupa shamba, kwa sababu ukishatoka hapo Mungu anajua kuwa na mashamba mawili sio mwisho. Anakubariki tena, kuwa nayo matano sio mwisho. Anakubariki tena, kuwa nayo 50 sio mwisho. Anakubariki tena, kuwa nayo 100 sio mwisho. Anakubariki tena, kuwa nayo Kenya sio mwisho. Anakubariki tena, kuwa nayo Botswana sio mwisho. Anakubariki tena, kuwa na shamba Marekani kwa Bwana bado sio mwisho. Anakubariki tena. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukahisi una mfumo wa kustawi, lakini mbele za Bwana ni mtu ambaye umeshakufa kifikra. Mbingu zinajaribu kukusukuma, hazioni namna unavyoweza kusogea. Na ndio maana tunapozungumza ustawi, uwe na uhakika kwamba hiyo mipaka Bwana ataibomoa. Hiyo mipaka kwenye akili yako Bwana ataibomoa. Atakupeleka mahali ambapo haukutazamia kuwa, na utakapokuwa hapo ukitazama mbele hautaona ukomo wa kuinuliwa na Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapewa fursa, Mungu akaangalia akakwambia inua shingo yako. Utakapoishia kutazama ndio utajiri wako. Sasa ukishakuwa pale, mimi ni mwalimu, nikiingia tu nikiinua hivi shingo naona pengine mwalimu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari kichwani huku mimi na Mungu tushasigana siku nyingi. Haleluya. Haleluya. Yaani mimi na Mungu tulishakorofishana siku nyingi. Au unajitahidi na inuka hivi na basi najiona kama mkuu wa idara ya elimu. Wakuu wa idara si tunawajua hawa hapa humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wanapambana wawe na ushuhuda. Sisi ndo tunamweleza Mungu kwamba huu ndo utakuwa ushuhuda wetu. Hili bado ni tatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na kuambia mtumishi wa Mungu, kwa tunapozungumza habari ya kustawi, habari ya kustawi maana yake mipaka ya kuzuiwa iliyowekwa kwenye akili yako ishabomolewa. Yaani wewe unafanywa taifa. Yaani hujitazami wewe, Mungu anakutazama mbali sana kuliko vile unavyojiona wewe. Hebu tusome kitabu kimoja cha ajabu sana, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mle mstari wa kwanza. Ni kitabu cha ajabu kidogo, tukisome kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Tunaanza hapo. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na Yuda na ndugu zake. Anaendelea we. Nataka tufike hadi mstari ule wa 14. Nataka nimalizie ule mstari wa 16. Wa 14 anasema hivi, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani babu yake Yesu huyo sasa. Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Hicho ni kitabu cha ukoo Wa Yesu. Kwa hiyo unagundua kwamba ile siku Mungu amemwahidi Ibrahimu kwamba nitakubariki, alimuona Yesu vizazi vya kutosha mbele ya Ibrahimu. Sasa wewe Mungu akikwambia inua macho hivi, unaona ukuu wa shule ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hilo ni tatizo. Sasa kuna watu wengine sisi hata idara zetu hazieleweki, tukiinua hii macho tunaona tu tupate tu mshahara turudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio level ambayo Mungu anaposema nimekubariki anayoiona. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana anasema hivi, yana thamani kaburi, mauti ya mcha Mungu ina thamani. Kwa nini? Kwa sababu ingawaje amelala, lakini angalau anaishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mali zake zinaishi, kuna viwanja vinaishi, kuna tabia ameziachilia duniani zinaishi, kuna watu amewajenga kiroho wanaishi, kuna mashule ameacha yanaendelea, kuna mabiashara yanaendelea, kuna uwekezaji unaendelea, kuna tabia inaendelea. Ndugu yangu, wewe unataka uache sura tu. Ukimwona huyu babu yake mtupu, babu yake mtupu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hajakusudia uache hilo. Mungu amekukusudia wewe uache mataifa na mataifa katika jina la Yesu. Na huo ndio ustawi ambao Bwana anauzungumza, anasema atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Bwana akujalie uwe kama mwerezi wa Lebanoni katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu akupe neema, ufahamu ufunguke. Na ndio huzuni mbinguni iliyobaki moja tu. Sijui kama ziko za zingine, sababu zingine Yesu alishazifia tayari. Yaani mtu kwenye kutenda dhambi haimuumizi Yesu kichwa. Hata ungetenda dhambi ya kuruka sarakasi haimuumizi Yesu kichwa. Kinachomuumiza Yesu kichwa ni watu kukosa maarifa. Anasema watu wangu, maana yake wameishaokoka, maana yake tayari wanaenda mbinguni, lakini anacheki wanavyoangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo kuna watu ambao wako mbele za Bwana, wanaomba, wanalia, lakini mbingu bado ina huzuni juu yao. Kwa nini? Kwa sababu wanakosa maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Imagine tunapiga makelele, unatoka mbele za watu kwa standard za Biblia hii, unasema Bwana amenibariki. Amekubariki nani? Nimenunua gari. Mbingu zinasikitika. Gari. Bwana Yesu asifiwe. Basi amekubariki kwa vingi, si una vijiko, si una vikombe, si una sufuria? Hizo ni baraka pia. Au kwa sababu gari ni bei kubwa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna jambo unaweza ukasema baraka, Mungu anajua mwanangu ni mshamba tu, wala hata sio baraka, ajitafute tena huyu. Tunajua ukinunua gari unaogopa kulala nje, huamini kwamba gari linalala nje kweli. Hivi kweli gari linalala nje? Alafu ukizoea inakuwa kitu cha kawaida tu. Kwa unagundua hata kama uliombea Bwana alilinde, unajua tu ulikuwa ni ushamba, mbingu zinajua kwamba hiyo sio prayer point, ni ushamba. Ukikua utaacha. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona sasa umekuwa na umeacha, au bado unaenda kulibandika mkono Bwana alilinde? Haleluya, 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 haleluya. Unajua kuna namna Mungu mbinguni anatushangaa mpaka anacheka wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ndani tunavikosa. Twende kwenye nilichokikusudia jioni ya leo. Nilikuwa nafafanua namna mwerezi wa Lebanoni ni kitu gani. Tuangalie eneo ambalo nimelikusudia, angalau tusogee hata mistari miwili mitatu, alafu tutaendelea kwa wale watakaopata nafasi kesho asubuhi watatukuta tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ustawi kama kiapo cha Mungu. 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 Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Ukisoma kwa Kiingereza anasema, but I have chosen you and ordained you that ye should go and bring forth fruit.
Tafsiri yake kwamba ordained maana yake nimewaweka wakfu mkazae matunda. Maana yake huo upako wa kuzaa uko ndani yetu. Kwa hiyo tukikaa na Mungu, Mungu hajawahi kumfundisha mtu matumizi, ila Mungu amewahi kumfundisha mtu kitu kidogo kiwe kingi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kama ametutuma twende tukazae matunda, ikiwa huo ndio upako uko juu yetu, maana yake Mungu hajatufundisha matumizi. Mungu ametufundisha kitu kidogo kizae mengi. Mungu anatufundisha kokwa la embe moja lililofukiwa linatengeneza mti mkubwa wenye maembe mengi na makokwa mengi yatakayoendelea kudondoka miaka na miaka, yakitoa maembe na maembe na maembe na maembe miaka elfu. Hiyo ndio hesabu kwa Mungu aliyotupa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kizazi chetu kukijulisha habari za Mungu vizuri ni gharama. Kukijulisha habari za uzalishaji vizuri ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu hatujawahi kufundishwa kwamba Mungu ametupa tulicho nacho viwe vingi, sio tu kwa imani, lakini kwa akili pia. Bwana Yesu asifiwe. Nafundishaga watoto wa Sunday school na mtoto mmoja ambaye akipewa 500 na mama yake 1000 huwa hakuna ibada mpaka iishe. Yaani kiasi kwamba mwalimu ukimuona unamuwahi kwa sababu hata sadaka hatutapata. Na kwa bahati mbaya kanisani kuna kaduka kametegwa pale nje, Wakristo wameweka bigiji, wengine wameweka karanga, kakitoka kameenda kamenunua kanarudi na chenji 900. Kameka kidogo kameenda kamenunua kanarudi na chenji 800. Kameenda kamenunua. Yaani hata umwambie atulie kiwango gani hatulii. Bwana Yesu asifiwe. Aje kuwa dada yako, mwambie fanya biashara, hiyo biashara haitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akawa hata kama yani akawa mtu wa ajabu kiasi kwamba anapika biashara ya chakula, ameweka kuku hapo, anatesti kwanza vipaja kama kuku wameiva, anavipiga vipaja vyote, alafu biashara iendelee. Kwa nini? Kwa sababu hajajifunza kitu kidogo kinaweza kuwa kingi. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 12 anasema hivi, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Amesema mwende mkazae matunda. Kwa hiyo mwenye kitu atapewa. Alafu akiona kama atapewa, Mungu anaona kama haitoshi, atazidishiwa tele. Mwenye kitu ni kama mwenye embe, wakiwa na embe anakokwa pale. Kwa hiyo akiwa anakokwa inawezekana akapanda atapata mti, akipata mti atazidishiwa maembe tele. Alafu asiye na kitu, hata kile anachofikiri kwamba anacho atanyang'anywa. Kwa hiyo ukisimama mbele za Mungu ukisema sina kitu, kuna malaika wa search wanakuja kuhakikisha hauna kitu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kwa sababu ni Mungu aliyesema haya. Kwa hiyo tuna malaika wengi, wako malaika wa search pia. Ukisema mimi sina kitu, atakuwa tu ni Mikaeli. Sidhani kama ni Gabrieli. Bwana asifiwe. Anajua huyu hana kitu kweli. Anatoa mifuko, anagundua kwamba ulikuwa na buku, anatoka nalo. Akiinua na huko anagundua ulikuwa na 2000, anapita nalo. Akicheki na huko anakuta ulikuwa na wallet ilikuwa na 30,000, anatembea nayo. Anakukung'uta, anakukuga, anakuta hamna, anakuacha, anaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni kama hufai kusimama mbele za Mungu. Ni kama hufai kuonekana mbele za Mungu. Kwa nini unyang'anywe hata kidogo ulicho nacho? Mathayo sura ya 25, sura ya 25 mstari wa 14 hadi wa 29. Sitasoma, lakini ni habari ya wale watu waliopewa talanta. Walipewa talanta mmoja 5, mwingine 2, mwingine 1. Watano akazalisha 5, wa mbili akazalisha 2, wa moja akaifukia.
Hii mifano asingekuwa anaitoa Yesu, angetoa hata Petro. Kutoa Yesu mwenyewe haikai vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu yule mwenye moja alinyang'anywa, alafu akapewa mwenye tano. Nikasema Mungu yuko serious. Alafu kudhihirisha kwamba yuko serious zaidi, imeandikwa kwenye Mathayo, imeandikwa kwenye kitabu pia cha Luka sura ya 19 mstari wa 12 hadi wa 26, na imeandikwa tena kwenye kitabu kile cha Marko kama sijakosea, Marko sura ya 4 mstari wa 25. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko serious na business ya kuzidishwa na kuongezeka. Aliye nacho atapewa na kuzidishiwa. Asiye nacho hata kile anachofikiri kwamba ni cha kwangu, mbingu zinakuja zinamshambulia na kumwacha. Sasa hayo maneno hajasema Petro kwamba tumsaishe, kwamba na yeye hakumsikia vizuri Yesu anayefundisha. Alisema Yesu mwenyewe. Alafu Yesu anasema kila alilolisema aliambiwa na Baba. Mwanadamu utabaki mtu aina gani? Tusimame watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Napotamani Mungu akuinue uwe mwerezi wa Lebanoni, na Mungu anasema ni mwerezi wa Lebanoni kwa utukufu wake. Anakufanya mwerezi wa Lebanoni ili uwe tangazo lake. Anakufanya uwe mwerezi wa Lebanoni ili iwe heshima kwake. Mungu anayafanya hayo sio kwa ajili yako, anayafanya hayo kwa ajili yake. Anasema watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Tena mbele za Bwana kwa dakika hizi chache, mbele za Bwana kwa dakika hizi chache, mwambie Bwana, naomba neema ya kuongezeka na kuzidishwa. Mwambie Mungu, nina kitu, naomba neema ya kuongezwa na kuzidishwa. Naomba neema ya kuongezwa na kuzidishwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante kwa sababu kiu ya mioyo yetu ni kuishi makusudi na mapenzi yako, ni kuziishi standard ulizoziweka, ni kuishi makusudi uliyoyaweka, ni kuishi mapenzi uliyoyaweka. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema ya pekee, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako. Roho Mtakatifu, asante. Mungu wa rehema, asante. Bwana, asante kwa neema yako. Bwana, asante kwa neema yako. Bwana, asante kwa neema yako. Katika jina la Yesu, naomba neema ya kuzidishwa. Bwana, mimi ninacho, naomba neema ya kuzidishwa, kuongezwa na kuzidishwa tele. Naomba neema ya kuongezwa na kuzidishwa tele. Itazame biashara yangu, naomba neema ya kuongezeka na kuzidishwa tele. E Mungu wa rehema, nijaze maarifa, nijaze maarifa, nijaze maarifa, nijaze maarifa, nijaze maarifa, nijaze maarifa. Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu nijaze. Kwa damu ya Yesu nijaze, kwa damu ya Yesu nijaze, kwa damu ya Yesu nijaze. Baba, unasema aliye nacho atapewa, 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 aliye nacho, aliye nacho, aliye nacho, aliye nacho, aliye nacho. Limesema neno lako, limesema neno lako, limesema neno lako, aliye nacho atapewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa baraka, walete wateja kwenye hiyo biashara, kwa sababu yule mama anacho. Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, linda hiyo.
Mifugo, linda hao kuku, kwa sababu yule mama anacho. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umesema e Bwana, wafalme watatoka kwako, watu wakuu watatoka kwako, watatoka kwako. Bwana kufanye mkutano katika jina la Yesu. Roho ya kuwa kama mwerezi wa Lebanoni, roho ya mwerezi wa Lebanoni, niwe mwerezi wa Lebanoni, awe mwerezi wa Lebanoni, awe mwerezi wa Lebanoni, awe mwerezi wa Lebanoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.